Kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Pangani. Ndugu zangu wanatungamaa, hatutaki kujieleza sana. Kipaumbele chetu cha kwanza, mimi na wenzangu, waheshimiwa madiwani wenzangu, kwenda kukamilisha barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Wilaya yetu ya Pangani inafanana kabisa na wilaya zingine, Bagamoyo na maeneo mengine. Leo wenzetu wamepiga hatua kwa sababu ya barabara. Barabara ni kichocheo cha maendeleo. Leo ukiangalia wananchi wa Tungamaa, ukiangalia Mwela, maeneo mengi mama zetu ni mama ntilie, lakini biashara zao hazikui. Leo mama unauza wali hauishi, unasema umelogwa. Haujalogwa, wateja tu ni wachache. Kukamilika kwa barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo, nini maana yake? Mabasi yanayotoka Kilimanjaro, mabasi yanayotoka Manyara, mabasi yanayotoka Arusha, mabasi yanayotoka Mombasa yatapita hapa. Mama wa Matungamaa, mama wa Pangani, kama ulikuwa na papai lako utauza, kama ulikuwa na vitumbua vyako utauza. Maendeleo yatapatikana na tutaweza kuitoa pangoni na kwenda kupaa angani. Piga makofi mengi sana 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 sana. Jambo la pili ni kwenda kuisimamia halmashauri. Leo mama zetu mnafanya shughuli zenu, lakini mitaji yenu haikui. Mama unauza viazi, unaendelea kuuza viazi, unauza miogo, unaendelea kuuza miogo. Leo unataka mkopo, unaambiwa upeleke hati ya nyumba. Kiwanja una hiyo hati, utaitoa wapi? Leo mmeingia katika mikopo ya kausha damu, badala ya kuwasaidia unanyang'anywa godoro, unanyang'anywa kitanda, unanyang'anywa kabati. Nataka niwaambie ndugu zangu Wanapangani, baada ya dhiki sio ziki, baada ya dhiki ni faraja, na faraja yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan.